Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kumtafuta mshindi wa tatu wa ngao ya jamii ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga kutokea Mkwakwani Tanga. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na matokeo ambayo mnyama Simba ameweza kuyapata, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani wa Simba ambaye ameweza kukosha siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal. Je, ni golikipa Musa Kamara ama Saleh Karabaka ama mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulaziz Hamza ama ni nani? Tuambie katika comment hapo kisha sisi tuende sawa. Sasa fahamu mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ambapo timu hizi zimeweza kupeana upinzani mkali, na ikumbuke timu hizi zinakwenda kushiriki kombe la shirikisho kwa msimu wa mwaka 2024 2025, lakini klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuibuka mshindi wa tatu katika ngao ya jamii, ambapo ikumbukwe Simba kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza dakika ya 12 kupitia kwa Saleh Karabaka akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza kutokana na kazi nzuri ambayo iliweza kufanywa na Joshua Mutale kisha kumpa pasi Steve Mukwala, na Steve Mukwala akaweza kupiga mpira ndani ya boksi kisha mchezaji Joshua Mutale akaenda kupress kidogo na kumkuta Saleh Karabaka, kisha Saleh Karabaka akaweza kupress na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake Ramazan Kayoko kuashiria half time, basi mnyama Simba alikuwa mbele kifua kwa bao 1-0 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union Tanga. Tunashuhudia katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakaendelea kulisakama lango la Coastal Union Tanga, lakini dakika ya 83 mchezaji ambaye alitokea benchi Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher, tunaona kwa upande mwingine aliweza kupewa kadi nyekundu mara baada ya kucheza rafu mbili. Kwa hiyo mwamuzi wakati akaweza kumpa njano ya kwanza kisha njano ya pili. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Coastal Union ya Tanga kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, kila mtu amekuwa na mtazamo tofauti tofauti. Ngoja tukaende kuanzia kile ambacho ameweza kukisema meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tukienda kuongelea ALI Kamwe. ALI Kamwe anasemaje? ALI Kamwe anasema hivi: tatu mwaka robo kama kawaida yake anapenda nafasi ya tatu. Hatimaye mechi ya hisani imeisha, bado mechi ya ngao. Kwa hiyo kwa upande mwingine hapa ALI Kamwe anamaanisha kwamba mechi ambayo ilikuwa ikichezwa ni mechi ya hisani. Kwa hiyo mechi hiyo imeisha kwa sasa, inakuja mechi ya ngao, ambapo ikumbukwe muda si mrefu tutakwenda kushuhudia fainali kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Lakini kupitia ndugu Haji Sunday Manara Bugatti, cha kwanza ameweza kuposti uwanja ukiwa hujajaa, kisha akaandika hivi: nasikia wa majaa kweli kugombea nafasi ya mwisho, yani kwamba wamejaa kweli. Kwa hiyo Simba walikuwa wanagombea nafasi ya mwisho na wameujaza uwanja, yani hapa kama anafanya kejeli. Lakini haikuishia hapo, Bugatti akaweza kujiposti akiwa anacheka, akaandika hivi: nacheka na yangu makolo wala siwacheki nyie, hapa akimaanisha kwamba anacheka na yake wala haicheki klabu ya soka ya Simba. Lakini kupitia Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ameweza kujiposti akiwa amebeba ngao ya jamii msimu uliopita pale Mkwakwani Tanga, kisha akaandika hivi: tushachukua sana tu, msimu huu tunaitengeneza timu yetu ili iwe imara na tupate mafanikio ya muda mrefu. Huyo ni Ahmed Ali akimaanisha kwamba ngao ya jamii washaibeba sana. Kwa hiyo kilichotokea tu pale ni kwamba wanafanya sehemu ya mchezo hii kama kuimarisha timu yao. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ali, amekisema ALI Kamwe, amekisema Manara? Nenda katika comment kadondoshe maoni. Kiwango cha Simba wewe unakizungumzia vipi kwa jinsi ambavyo wameweza kucheza mechi dhidi ya Coastal Union na Tanga? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyapitia maoni yako.